Ah, yani honestly unaweza ni disappoint hivi mbele ya kamera.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazee, kila siku nasemaga yeah, to clean the street mazee. Leo niko kitaa fulani ambapo kunaitwa Tiba na nimepata mshikaji fulani, mtu ambaye ana mpenzi wake ambaye yuko mbali kidogo, so anataka kujua hivi ni kweli anamdanganya na mchiti ama hivi ni kweli kama anampenda kiukweli. So inabidi tumpigie simu alafu tusikie anasemaje. Mambo vipi brother?
Ah, poa sana bro.
Uko good?
Ah, niko poa.
Waitwa nani msee baba?
Mimi naitwa Steve Nyandiko.
Nyandiko. So na mpenzi wako yuko wapi msee baba?
Ah, mpenzi wangu yuko Nakuru.
Yuko Nakuru.
Eh, namwamini sana.
Unamwaminia?
Eh.
Na umedate for how long?
Tumedate like 4 good years.
4 msee.
4 good years, eh?
Na last time yako kupatana naye ilikuwa lini?
Eh, like 2 months ago.
2 months msee. So na bado naamini kabisa wewe yeye ni wako kabisa.
Mimi namwamini tu na ananipenda. Eh, ananipenda.
So nikuulize bro, what if tumpigie simu akukataa utafanya nini?
Ah, mimi sioni akinikataa. Lakini akinikataa pia naweza kubali, lakini mimi sioni akinikataa.
So unamwaminia?
Mimi namwamini sana.
Na ni changamoto gani maybe ushapitia ukiwa kwenye hao mahusiano venye ako mbali huko huko Kilifi, yeye yuko Nakuru, na ni changamoto gani maybe ushaipitia?
Eh. Changamoto ni nyingi sababu inafika mahali unapata like unataka ku pekejeng, lakini sasa kuna ile unavumilia tu, unasema time yenye tutaikutana hata ikuwe miezi ngapi, bado unapata umevumilia tu mpaka hiyo time ikafika.
Packaging. Kabisa msee. So mi nataka tumpigie simu tusikie anasemaje because pia umesema unamwamini na pia anakuamini sana.
Eh, yeah, namwamini sana. Eh, ananiamini.
Are you sure anakuamini?
Eh,
Uko na uhakika kabisa? Wewe uko loyal?
very loyal.
Are you sure? What if nikwambie tuangalie simu yako alafu tuone kama hivi uko loyal?
Eh, niko loyal, niko loyal.
Leta simu tuangalie.
Iko hapo tayari.
Iko wapi?
Eh, simu yangu ndio hii hapo, iko loyal.
Leta, leta. Leta tuiangalie kwanza ndo tuendelee.
Ah, imezima, imezima bro.
Uko sure?
Simu unaona hata ni imezima.
Imezima ama ulikuwa umeizima bro?
Ah, sijazima simu na siwezi. Sasa mbona nikazima simu?
Okay, so acha tumpigie simu basi tusikie kama ye bado anakupenda kiukweli ama pia anakucheat sehemu alipo, si ni kweli?
Ah, kweli.
Okay, so acha tumpigie tusikie anasemaje. Uko sure ataweza shika simu ama mpenzi wako anaitwa nani?
Eh, atashika simu. Anaitwa Natasha.
Natasha?
Eh, yuko Nakuru.
Umesema yuko Nakuru. Sawa so.
Eh.
Wacha, umeshika namba yake ama lazima uitafute?
Nimeshika namba yake.
Mazee hiyo ni mapenzi real msee. Wa noma sana. Hebu weka namba yake hapa. Alafu tusikie na nikuuliza, what if mazee upata na kucheat? What will you do?
Hiyo itakuwa heartbreak ingine kali sana, lakini sasa nita accept tu.
Umemuoa ama ni mtu ambaye bado ni wa kupita pita naye?
Ah, huyo ni like nataka akuje kuwa na mnacha akuje kuwa wife eh.
Mazee vile inafaa. Sasa hebu mpigie simu. Usimpigie, mimi ndo namuongelesha. Umesema yuko Nakuru sehemu gani specific?
Nakuru nadhani pale Njoro.
Njoro.
Eh.
Sawa, ni mwanafunzi ama?
Ah, si mwanafunzi. Eh.
Okay, acha nimpigie nisikie anasemaje. Umesema anakujua kana jina gani?
Ah, Steve, mwambie tu Steve.
Simwambii jina lako, chill chill.
Ah,
Sawa? Anaitwa nani?
Natasha.
Natasha. Sawa, atasikia anasemaje huyu Natasha wako.
Ingia.
0106. Haitani bwana.
Namba ndio hiyo.
Hii.
Eh. Ndio hiyo.
Ya haitani kwa nini?
Namba ndio hiyo.
Sasa tatizo ni ile haitani bwana.
Hata tumetoka, simu imezima. Ndio hiyo namba hiyo.
Mliongea naye mwisho saa ngapi?
Hivi like one hour ago.
Hebu nimpigie tena nione kama simu yangu inachukua muda.
Sijui mbona haijaingia kabisa.
Haijaingia sasa.
Eh. Hebu jaribu tena.
Sijui mbona simu yangu inachukua muda kukata. Acha uone, acha niombe simu fulani hapo, nipigie sai sai. See. Hebu weka hiyo namba yake hapa.
Eh.
Weka hiyo namba yake hapa. Weka hapo namba yake sasa.
0 1 0 8 9 1.
Umesema anaitwa Natasha.
Anaitwa Natasha.
Sawa.
Eh.
Tusikie anasemaje.
Eh, tusikie anasemaje.
Umesema Konjoro sio?
Eh, Nakuru.
Na huwa anafanya kazi gani?
Fanya kazi tu, kazi ni nyingi pale.
Sawa, haina noma.
Eh.
Sasa tayari imeingia.
Chill chill chill, wewe nyamaza.
Hello.
Natasha, mambo?
Poa.
Au umeshindaje bana?
Shida poa.
Jioni nakupelekaje?
Peleka poa.
Oh, sasa mimi nilikuwa napita pita hapa Nakuru.
Ah.
Ya, nimepata na mpenzi wako ambaye amesema nakupenda sana yani. Alafu amesema we ni mtu peke yake ambaye yuko katika maisha yake na ni mtu ambaye anatarajia hivi kumuoa hivi karibuni.
Ah. Aha.
Yeah, so anasema nakupenda sana yani haoni kama utaweza mdisappoint vitu kama hizo.
Anaitwa aje?
Okay, so unajua so mpenzi wako ndio unafaa umtaje na yeye mwenyewe anataka umtaje ndiye ajue unampenda kiukweli kabisa, aringe ajigambe.
Ah. Ah.
Yeah, hebu mtaje angalau afurahi. Yuko hapa, tuko mimi na yeye hapa hapa, niko hapa tu Nakuru.
Nakuru.
Yeah.
Nakuru side gani?
Hapa Njoro tu.
Kwani mimi sinanga mpenzi anakuwaga hapo Nakuru.
Yeah?
Wengine mpenzi anakuwaga hapo hivyo Nakuru.
Ah, ukuwage na mpenzi yuko Nakuru. So huyu nimwambie akwende huko sababu una mpenzi hapa Nakuru.
Eh.
Anasema hana mpenzi Nakuru. Sasa anasema huyu si anasema yeye ndo anajua kabisa unampenda kiukweli. Mbona unamkuwa kama unamdisappoint Mamilo?
Hebu mpe simu basi.
Bro, unaweza ongea naye? Amekataa, anasema lazima umtaje ndo at least. Okay, mpenzi wako anaitwa nani? Hello?
Eh, hello.
Yes, mpenzi wako anaitwa nani basi kama una mpenzi Nakuru venye unasema? Angalau asikie anaitwa nani huyu mwenye ako hapa Nakuru aende kabisa asikusumbue tena.
Nimekwambia mimi sina mpenzi Nakuru.
Oh, ndo unauliza mpenzi wako yuko wapi?
Ah.
Hmm?
Hmm?
Mpenzi wako yuko wapi?
Ako Kisii.
Ako Kisii?
Eh,
Okay, anaitwa nani? Ndo huyu at least ajue jina lake akwende kabisa, maybe anakusumbua sumbua bure.
jina lao sikumbuki, jina ya mpenzi wangu sikumbuki, lakini jua tu ako Kisii.
Inakuwaje unasahau jina la mpenzi wako Mamilo? Si umtaje angalau afurahi. Hmm?
Nilikwambia sikumbuki jina yake.
Una mpenzi kweli? Uko na hakika ni mpenzi wako kabisa?
Mm.
So nimwambie uko na wengi mpaka unashindwa kumtaja.
Hai, naye amesema hivyo.
Sasa unajua ukishindwa kumtaja atasema kabisa unamdanganya. Nilikuwa siko Njoro, niko Kisii ndio maana nimekupigia simu. Nikuambia Njoro because najua unaishi hapo. Si unaitwa Natasha? Na unaishi Nakuru, si ndio?
Eh. Hai.
Yeah, tuko naye hapa Kisii. Ni vile nilikuwa najaribu kukunini.
Kufanya nini ati kunini?
Okay, naitwa Lamonike.
Umetoka Nakuru? Ah.
Yeah, nafanyaga what you call loyalty couples test.
Ah.
Yeah, napofanya loyalty couples test, so nimepata na mshikaji wako hapa ambaye anasema nakupenda.
Okay, yeye ndiye amekupea namba yangu.
Yeah, sio ndo amenipa namba. So anataka kujua kabisa hivi ni kweli unampenda ama unamchezea chezea hivi.
Mm.
Yeah, unajua usipomwambia hawezi kuamini tena. Au usipomtaja jina lake hawezi kuamini tena. Atakuwa kama atajua unamdanganya. Hebu mtaje jina lake.
Si lazima nimtaje jina lake.
So okay, ndo nakwambia. So ajue una wengi mpaka uweze mtaja.
Hapana, nina mmoja na huyo ndio nampenda, lakini si lazima nimtaje jina lake.
Wengi wanasema wana moja na wanashinda. Unajua kama unampenda mtu kiukweli, Natasha, kama unampenda mtu kiukweli kabisa na unajua kuna moja peke yake inafaa umtaje kabisa yani.
Mm. Simtaji, lakini na mmoja na nampenda.
Okay, so nimwambie kabisa una wengi mpaka uweze kumtaja.
Haina shida, lakini kwa moyo wangu najua nina mwanaume mmoja ambaye nampenda.
Hebu ongea na huyo mwenye ako Kisii, anaitwa Eric. Kwani hujui Eric wewe?
Eti Eric.
Eh?
Eric mgani?
Eric mpenzi wako.
Eric mpenzi wangu.
Hebu ongea na yeye umwambie mbona umeshindwa kumtaja.
Hello.
Hai. Hello.
Ah, sasa baby.
Masi wewe.
Ah, yani honestly unaweza ni disappoint hivi mbele ya kamera?
Mjinga.
Eh?
Kwani mjinga?
Yani unaweza ni disappoint hivi unashindwa tu kutaja jina yangu juu uko na wengi?
Wacha ujinga. Mm.
Eh, mazee, yani
Mamilo.
Mbona unashindwa kumtaja sasa? Unampenda kweli?
Sasa ngozo, shida ni ile.
Unampenda kweli? Swali ni unampenda kweli?
Ndio nampenda, lakini kutaja jina yangu.
Haumpendi. Unajua ungekuwa umemtaja jina lake because kama uko na mpenzi mmoja ungemtaja tu mara moja ajue kabisa ni ndo katika maisha yako.
Angekuwa shanitaja.
Hapana, si kwa nataka nitaje kwa maana huwezi jua mtu mwenye amenipigia simu. Mimi nataka kunipokonya ndoa yangu, utajuaje?
Okay, sawa. Mtaongea naye baadaye kwenye simu yake.
Sawa.
Haya. Ya mazee sawa bro, venye ameshinda kukutaja unachukuliaje hili jambo?
Bro bana, lakini sijakuwa disappointed vile sababu pia yeye unajua ameelewa, amejitetea akasema ya kwamba ana sababu ya mbona hajanitaja.
Kweli bro. Lakini uzuri amesema ana mpenzi Njoro, ana mpenzi Nakuru.
Mpenzi Njoro pale, ingekuwa na mpenzi mwingine pale anasema oh, ni fulani na fulani, hapo nayo ningekuwa disappointed sana.
Yeah. Ni kweli bro. Ngoja nimalizie alafu nitachukua namba yako tutaongea. Mazi, unajua leo nimekuwa kita fulani hapa, mpenzi amekuwa mgumu sana hata kumtaja jina ameshinda mse baba. Lakini unajua uzuri amesema kuna mpenzi fulani yuko Kisii na huyu jamaa anatoka sini wapi because ameitwa sijui nini. Anyway, lakini ni vizuri tu, lakini ni vizuri kumtaja mpenzi wako kama hivi ni kweli uko loyal. Na nyuma kamera Mtumbadi, nikizungumzia Mtumbadi jua ni Jumio KE, ni mtu ambaye pia anafanyaga vitu zinaitwaga comedy hivi kidogo. Utaenda angalia kwenye channel yake angalau uone kazi ambayo anafanya. Pull up maze. Isimamishe. Isimamishe.